Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mabingwa watetezi wa ngao ya jamii mara mbili mfululizo Simba Sports Club Jumamosi hii watashuka dimbani kutetea ubingwa wao ambapo watakipiga dhidi ya Azam Football Club pale katika viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam. Endapo watashinda mchezo huo na kuchukua tena kikombe hicho kwa mara ya tatu, basi kikombe hicho kitakuwa ni mali yao, kwani watakuwa wamechukua mara tatu mfululizo. Bana, naitwa Rehema Kavishe na hii ni Dream Online TV. Mezani nipo na story ambayo unaambiwa Simba wameivutia pumzi kwanza UD Songo, ambapo makali yao yote wameyahamishia kwa Azam Football Club ili kuweza kutetea ubingwa wao wa ngao ya jamii. Unaambiwa Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa hesabu kubwa ni mchezo wake wa ngao ya jamii dhidi ya AzamFC utakaopigwa Jumamosi uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Aussems amesema mpango wa mechi ya kimataifa dhidi ya UD Songo ameweka kando kwa muda, ambapo amesema hesabu kubwa ni kuona tunapata matokeo kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam ambao utaanza kabla ya marudiano na UD Songo. Nikimaliza kucheza na Azam nitakuwa na muda wa kuifikiria UD Songo na ninaamini utakuwa mchezo mgumu na wenye ushindani. Hayo aliyasema kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems. Mchezo wa kwanza wa kimataifa hatua ya awali, Simba ililazimisha sare dhidi ya UD Songo ya pale nchini Msumbiji, hivyo wana kazi kupata matokeo katika mechi ya marudiano ili kusonga mbele katika michuano hii inayotarajiwa kuchezwa kati ya Agosti 23 mpaka 25. Kazi ni kwao. Tunajua sare walioipata sio sare mbaya, lakini pia wanahitaji ushindi zaidi ili kuweza kusonga mbele, kwa sababu wakiruhusu sare ya kufungana huku Taifa, basi watakuwa wameaga mashindano haya na watachomolewa kabisa, kwani watakuwa Msumbiji watakuwa wana goli la ugenini, lakini wakiwafunga kwao itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini tunaamini pale kwa Mkapa hakuna atakayeweza kutoka salama. Hiyo ndiyo mikakati thabiti ya Simba Sports Club. Yoyote anayetua kwa Mkapa basi huwa hatoki salama, na akitoka salama atakuwa amejipanga labda mwaka mzima. Sisi bali nakwambia, kwa kuwa tunaona rekodi pale uwanja wa Taifa. Naitwa Rehema Kavishe na hii ni Dream Online TV. Nikutakie tu siku kuu njema ya Idi Alhaji. Bye bye.